Kwa sababu furaha ya kweli,
Usitarajie kitu chochote. Maana the true joy, the true joy,
furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu tu.
It is found just in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu mtikise, mwambie mwenzie kwamba uko tayari kumsifu Mungu.
Tell your neighbor, are you ready to praise God?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Yesu usifiwe. Rababashelele. Ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako ili tuongee vizuri, mimi na wewe kwa Roho Mtakatifu. Sasa ni nane tunaongea kwa siri.
Kusha talebre.
Yesu.
Resita parabakus.
Inua mkono wako juu.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Give a mighty hand clap to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Give a mighty hand clap to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Give a mighty hand clap to Jesus.
Yes, pigie Yesu makofi.
Give a mighty hand clap to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Give a mighty hand clap to Jesus.
Yes.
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 Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Jesus.
Hebu shangilie Yesu.
Jesus. Jesus. Mighty hand clap to Jesus.
Shangilie Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilie Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilie Yesu.
Celebrate Jesus.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Jesus is good. Yesu ni mzuri sana.
Jesus is Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna wangapi wamepokea uponyaji wao?
How many of you have received their healings?
Kuna ambaye ana ushuhuda anaweza akamshuhudia Yesu?
Is there anyone who has a testimony? You can come in front.
Alipokuja alikuwaje?
When you came, how were you?
And baada ya kumsifu Mungu nini kimetokea ndani ya moyo wako?
And after praising God, what happened?
Ambaye ana ushuhuda anataka kumwaibisha shetani, ni kitu gani kimetokea ndani ya moyo wako?
The one that has a testimony and you want to save the devil. Oh yes.
Nakupa chance ya dakika moja, kama haiwezekani, kwa sababu Yesu amehudumia sana hapa, sana sana sana.
I'm giving you an opportunity of 1 minute.
Yesu asifiwe. Hallelujah.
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 Wow, thank you Jesus.
Asante Yesu.
Sasa ni ule muda ambao mzuri kabisa wa kudondosha lile neno ambalo Baba aliliagiza hapa Mwanza,
It is the best time to release the word that God has given me in Mwanza.
kwa sababu sijajileta mimi, ni Mungu amenituma mwenyewe kwa ajili ya wana Mwanza, na wala sikujua kwamba nitakutana na nyinyi wala nitakutana na watu gani, lakini niliposikia sauti yake, nenda Mwanza kwa ajili ya watoto wangu, nikatii wito, nikafika hapa, nikafanya kile ambacho, na ndio maana tuko hapa.
I did not come by myself, but God brought me for the sake of delivering the word for the people of Mwanza.
Hallelujah.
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 Hebu washangilie watu wa sound. Naona wameadjust kidogo mic yangu vizuri, imekaa vizuri. Maana wanatumia nguvu nyingi sana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi tuko tayari kumsikia Yesu?
How many of you are ready to listen from Jesus?
Yes. Wangapi tuko tayari kumsikia Yesu?
How many of you are ready to hear from Jesus?
Wangapi tuko tayari kulisikia neno la Mungu?
How many of you are ready to listen to the word of God?
Hallelujah.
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 Yes.
Yes.
Moja ya kitu ambacho mimi nasikia raha ni pale ninaposikia Mungu anatupenda.
One thing I like to hear when I see that God loves us.
Hiyo ndiyo nguvu yangu. Basi.
That is my power. The Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa neema ya Mungu kabisa ninamshukuru Mungu
By the
kwa kuwa hapa Mwanza.
grace of God, I want to thank God for being here in Mwanza.
Ni neema yake tu imetufikisha hapa.
It is the grace of God that has made us to be here.
Sio kwa nguvu zetu, sio kwa sababu tuna connection,
It is not by our power, not because we had connections,
sio kwa sababu tuna watu wengi,
not because we had a lot of people,
ni kwa sababu tuna Mungu tunayemtumikia.
but it is just because we have the God that we're serving.
Lakini pia ni neema yake imetubeba.
At the same time, it is the grace of God that has carried us.
Jina la Yesu libarikiwe.
Let the name of Jesus be praised.
Jina la Yesu libarikiwe.
Let the name of Jesus be praised.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi ndio mara yako ya kwanza kukutana na mimi?
How many of you is your first time to meet with me?
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Yesu amekuleta kwa makusudi kabisa.
God has brought you, Jesus has brought you here for a reason.
Na haya yote Mungu alikuandalia kwa ajili yako.
And all this God has prepared for your sake.
Majina yangu mimi ninaitwa Mwalimu Glory Kwayu.
By my names I'm called Malim, that's her name.
Mwalimu Glory Kwayu.
Malim Glory Kwayu.
Nimetokea Dodoma.
I come from Dodoma.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
I am born again and I love Jesus.
Yesu ni baba yangu.
Jesus is my father.
Yesu ni rafiki yangu.
Jesus is my friend.
Yesu ni kansela wangu.
Jesus is my counselor.
Yesu ni kiongozi wangu.
Jesus is my leader.
And I'm happy ninakuwa naye kila wakati.
Na ninayo furaha when I am with him all the time.
Na siku ya leo amenituma Mwanza
The day of today, he has sent me to Mwanza
kukuletea neno ambalo amelitaka kwa ajili ya watu wa Mwanza.
to bring the word for the sake of the people of Mwanza.
Kwa hiyo ningependa uwe tayari
So I want you to be prepared to hear this word.
kulisikia hili neno. Siku ya leo
The day of today,
sitakuwa na maneno mengi sana kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya Yesu.
I will not have a lot of words because we are here for Jesus.
Siko hapa kwa ajili ya mtu yoyote yule.
I am not here for somebody.
Na siko hapa kuonyesha chochote kile.
I am not here to show off.
Kila kitu ni Mungu amekifanya.
Everything, it is God who have made it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus. We're going to read.
Ni kuhusiana na moyo.
It is all about the heart.
Kuhusiana na moyo.
It's all about the heart.
Praise team, Mungu awabariki sana.
Worship him. God bless you so much.
Unaweza ukachukua nafasi yako pale.
You can take your place that side.
Na hakikisha una Bible yako na notebook yako.
Make sure you have your Bible and your book.
Kwa sababu hujui ni kitu gani Yesu atazungumza na wewe kwa usiku wote. Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tumeshaanza hivyo. Kuna mtu mwingine anasubiri.
We have started.
Sasa kwa nini asingevaa nguo nyekundu ili amechishe na carpet?
Maybe somebody may be asking why. Maybe somebody is asking why she has not wear the red dress so that she could match with the carpet.
Achana na hivyo vitu, hivyo utadiscuss baadaye na rafiki yako.
Leave her alone these things you will discuss later with your friend.
Hakikisha una focus na kile Mungu anasema na moyo wako wa leo.
Make sure that you're determined with what God is going to speak in your heart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tumekuwa hapa Mwanza kwa wiki nzima, ndio mara ya kwanza kufika hapa Mwanza kufanya huduma.
We have been here in Mwanza for a full week and it is not the first time.
Lakini wakati nakuja huku sikuwa najua mtu yoyote yule.
When I was coming here, I didn't know anyone here.
Sikuwa najua naanzia wapi.
I didn't know where I was going to start.
Lakini niliondoka kwa imani.
But I went with a faith.
Nikaja Mwanza.
I came to Mwanza.
Nikaanza kufuata vile Mungu anavyoniongoza nipite wapi.
I started to follow what God was leading me to do.
Na wakati nafanya nilikuwa naona kama vile siko peke yangu.
When I was doing, I was seeing myself like I'm not alone.
Kuna wakati nilikuwa nikifika jioni nikiangalia kazi ambazo nimezifanya
There's a some moment when I reach the evening and I check the work that I did.
ni kazi za watu 10.
It is the work of 10 people.
Lakini wakati huo natafakari,
At the same time I'm meditating, the Holy Spirit was telling me,
Roho Mtakatifu ananiambia malaika zangu walikuwa na wewe.
the angels, my angels were with you.
Na ndio maana ulikuwa huoni upungufu,
And that's why you are not seeing any, that's why you are not getting tired.
ulikuwa huoni kuchoka, kwa sababu nilituma malaika zangu wafanye kazi na wewe.
Because I've sent my angels, they should do the work with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo umefika hapa, wewe ni mpango wa Mungu kwa siku ya leo.
So you have reached here. You are the plan of God.
Hebu jipigie makofi.
Just give yourself a mighty clap.
Alafu mpigie Yesu Kristo makofi.
And then give Jesus a mighty hand clap.
Kwa sababu yeye ni Mungu anayefanya mambo makubwa
Because he's the God that does bigger things.
kuliko vile tunavyofikiri.
More than the way we think.
Wakati nakuja huku sikuwa na excuse yoyote.
When I was coming here, I had no excuse.
Sikuwa na maswali mengi.
I had no excuse.
Kwa sababu ninamjua Mungu ninayemtumikia.
Because I know the God that I serve.
Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa.
He can do greater things.
Kwa hiyo sikuwa na hofu yoyote.
So I had no fear.
Sikuwa na wasiwasi wowote kwamba itakuwaje.
I had no worry that how will it be.
But Jesus
Lakini Yesu, he had done it.
amefanya. Hallelujah.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
I have a lot to tell you.
Nina vitu vingi ya kukwambia.
Mimi nataka concentrate, yani niko loaded kiasi kwamba na najaribu kumwambia Roho Mtakatifu tunaanzia wapi, tunaishia wapi.
Yeah, I am loaded until I'm asking myself where to start and where to end.
Lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa
But the Holy Spirit will help you to understand the way He will take us.
na namna atakavyotupeleka. Kwa hiyo usiwe na hofu.
So you don't need to be afraid.
Moja ya kitu ambacho nataka nikusisitize, fungua moyo wako ili Mungu anapodondosha mbegu hii ndani ya moyo wako, mbegu hii ikazae
The thing that I want to tell you, open your heart so that when God is releasing let the seed germinate.
na isizae tu Mwanza,
And let it not germinate in Mwanza, because God has chosen you for the sake of the nation of Tanzania.
kwa sababu Mungu amekuchagua kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninapoongea hapa, ninaongea na viongozi wakubwa wa Tanzania.
When I speak here, I am speaking with the great leaders.
Ninaongea na vitu vikubwa sana Tanzania.
I am speaking with greater things in Tanzania.
Miaka 10 ijayo,
In 10 years to come,
miaka 20 ijayo,
in 20 years to come, all of you are seated here,
wote mliokaa hapa mtakuwa mnatumika sehemu mbalimbali za taifa la Tanzania.
you will be working in different places in the country of Tanzania.
Mtakuwa mnatumika katika nafasi mbalimbali katika taifa la Tanzania.
You will be serving in different departments in the country of Tanzania.
Kwa hiyo Mungu amekuchagua kwa ajili ya kuja kusikia hili neno,
So God has chosen you for the sake of coming to hear the word, for the sake of the nation.
kwa ajili ya taifa. Haupo hapa kwa ajili ya kupoteza muda.
You are not here to lose your time.
Na kama upo kwa ajili ya kupoteza muda,
But if you're here to lose your time, for me, I'm just saying sorry for you.
mimi ninakupa pole. Kwa sababu wakati miaka 10 ijayo tunazungumzia vitu vikubwa,
Because in 10 years to come, when you're speaking in bigger things, for you, be remaining in that very level that you have.
wewe umekuwa kwenye level ile ile. Na level ambayo utakuwa nayo
And the level that you have,
itakuwa ni level ya kuombaomba,
it will be the level of begging.
ni level ya kulalamika,
It will be a level of complaining, a level of blaming people.
ni level ya kulaumu watu. Na wakati huo nalaumu watu,
By the time you're blaming people, everyone is busy with his own things.
kila mtu yuko na business zake. Hakuna atakaye kujali, hakuna atakaye kusikiliza, kwa sababu umekataa kumsikiliza Mungu.
There's no one who is going to care for you. There's no one who is going to listen to you. Because you have refused to listen to the Lord.
Hakuna atakaye kusikiliza.
There's no one who will listen to you.
Kwa hiyo katika usiku wa leo,
So in this night, tafadhali,
please concentrate.
uwe na mtazamo.
Maanisha.
Amen. Concentrate.
Hallelujah.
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 Tutakuwa na somo linalosema moyo, na thimu yetu ilikuwa ni kumjengea Yesu madhabahu.
The heading of today is saying to build an altar for God.
Kumjengea Yesu madhabahu.
To build an altar for Jesus.
Kuna watu wanafikiri kwamba tutakuja na cement
Some people, they will think we could come with cement, or we could come with msumari,
au tutakuja na misumari au tutatengeneza zege
or we can make a kokoto
kwa ajili ya madhabahu.
for the sake of the altar.
Kuna watu wengine walikuwa hawapati concept kwamba tunaenda kumjengea madhabahu Yesu, madhabahu ya aina gani?
There were people who were not getting concept. They didn't know how we are going to build the altar or which kind of altar we are going to build.
Kwa sababu
Because
Mungu ni heart oriented. God is heart oriented. Yaani Mungu ni Mungu anayeuangalia moyo, ni Mungu ambaye ana concentrate kwenye moyo.
God is heart-oriented.
Nikisema heart oriented ni kwamba yuko oriented zaidi na moyo wako kuliko machozi yako au hisia zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa tunapoenda kujifunza hili neno la kumjengea Yesu madhabahu,
As we're going to learn this one to build the altar for Jesus,
utaenda kuangalia vipengele vichache
we are going to look at few things.
namna ya kumjengea Yesu madhabahu ndani ya moyo wako ili uweze kufanya mambo makubwa
How to build an altar for Jesus inside of your heart, so that you'll be able to do greater things in the country.
ndani ya taifa. Uweze kufanya mambo makubwa au uweze kufika kwenye hatima kubwa kama moyo wako umejaa madhabahu zingine.
You cannot do greater things. You cannot reach to the big destiny if your heart It is built with other altars.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama unataka kufanya mambo makubwa, hakikisha unatembea na Mungu.
If you want to do greater things, make sure that you move with God.
Na namna ya kutembea na Mungu ni moyo wako akae Mungu
And the way to move with God, it is your heart that God will stay in your heart, not any other things in your heart.
na sio kitu kingine ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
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 Chanzo cha mtu kufanikiwa ni kipi? Chanzo cha mtu kufanikiwa ni kipi?
What is the beginning of your prosperity?
Ni pale atakapotambua thamani ya moyo wake mbele za Mungu.
It is when you discover the importance of your heart in front of God.
Kama hautatambua moyo wako au kumjengea Yesu madhabahu ndani ya moyo wako, hutaweza kufanikiwa.
If you not discover or to build an altar for Jesus inside of your heart, you will not succeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na chanzo kikubwa cha mtu kufanikiwa
The beginning of somebody's prosperity,
ni kumjengea Yesu madhabahu ndani ya moyo wako.
it is to build the altar for Jesus inside of your heart.
Kumjengea Yesu madhabahu ndani ya moyo wako.
To build the altar for Jesus inside of your heart.
Na ni kwa kufanya nini? Ni kwa kufanya kitu gani?
How? By doing what?
Kwa kufanya nini?
By doing what?
Kwa kumpokea Yesu
It is by accepting Jesus
ndani ya moyo wako na kumpenda Yesu kwa moyo wako.
inside of your heart and to love Jesus with your heart.
Na haya mambo ni mambo ambayo yatakufanya uone kufanikiwa ni rahisi sana.
And these things, they are things that it will make you, it is to make you to see that prosperity is so easy.
Uone kupiga hatua ni kurahisi sana.
To see that to take a step, it is very easy.
Kwa sababu uliyembeba ndani yako ana nguvu sana kuliko Mungu wa dunia hii.
Because the one you carry inside of you, it has the power more than the God of this world.
Ndani ya moyo wako, Yesu akikaa ndani yako, una uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
Inside of your heart, when Jesus sits in your heart, you can do greater things.
Una uwezo wa kupigana na vitu vyovyote vile ambavyo vinakuja against you.
You can fight with anything that comes against you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haiwezekani kufanya vitu vikubwa wakati moyo wako umebeba watu.
It is not possible to do greater things when your heart has carried people.
Moyo wako umebeba masengenyo.
Your heart has carried wrong.
Moyo wako umebeba negativity.
Your heart has carried negative things.
Umebeba mambo hasi.
You carry negative things.
Moyo wako umebeba vitu ambavyo ni uchafu mbele za Mungu.
Your heart has carried the dirty things in front of God.
Moyo wako unakuwa umebeba uzinzi.
Your heart has carried
Moyo wako unakuwa umebeba ulevi. Moyo wako unakuwa umebeba uongo.
alcohol. Your heart has carried liars.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tusomee Warumi 10:10.
Read for us Romans 10:10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kwa kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Yes. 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 Haleluya. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
With the heart somebody believes, even to get his right. With the mouth he confesses, even to get salvation.
Ndani ya moyo wako ukiwa na uwezo wa kumpokea Yesu na kumwamini Yesu kwa moyo wako, una uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
Inside of your heart, if you have that ability to receive Jesus, not to believe Jesus, with your heart, you can do greater things.
Ninataka unisikilize vizuri, kwa sababu kuna mahali nakupeleka na utaelewa vizuri ni kitu gani ambacho Yesu anataka ufanye usiku wa leo.
I want you to listen to me properly, because there's a place I'm taking you, and you will understand what I want to say. That Jesus wants you to do in this night.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo wako ndio unaibeba imani.
Your heart is the one that has carried faith.
Kama moyo wako umebeba vitu viovu,
If your heart has carried dirty things, you will not have faith in God.
hautakuwa na imani na Mungu, kwa sababu utakuwa na imani na vitu vingine ambavyo viko ndani ya moyo wako,
Because you have a faith in the thing that is inside of you
ambavyo vimejengeka kama madhabahu.
that has been built as an altar.
Kama una madhabahu ya uzinzi ndani ya moyo wako, utakuwa unaamini katika uzinzi.
If you have the altar of prostitute, you will be believing in doing prostitution.
Ili uweze kufanikiwa, lazima ukazini ndio uweze kufanikiwa.
In order for you to prosper, it is the must you have to go into prostitution in order for you to have something.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu ndani ya moyo wako madhabahu iliyojaa ni madhabahu
Because inside of you, the altar that has been filled, Prostitution.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wameshtuka, amejuaje?
The people that are saying, how will she know? How did she know?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Kama unafikiria kwamba kama ndani ya moyo wako kuna madhabahu ya uongo, kwa hiyo utaamini katika uongo ili uweze kufanikiwa.
If inside of you there is the altar of telling lies, you will believe in telling lies In order for you to prosper.
Utakuja kupewa kiti kizito kama mkurugenzi.
You'll be given a heavy chair.
Kwa hiyo utakachokuwa unakifanya, utakuwa unadanganya.
What you're going to do, you'll be lying people.
Unadanganya kwa kuandika nyaraka mbovu.
You'll be lying by writing wrong letters.
Utakuwa unadanganya kwa kusema taarifa mbovu.
You'll be lying by writing wrong reports.
Kwa nini?
Why?
Moyo wako umejaa madhabahu ya uongo.
In your heart, it is filled with the
Na kwa hiyo unaamini katika uongo
you believe in lies.
ndio unaweza ukafanikiwa.
That is what you can prosper with.
Ndio maana unakuta watu wengi
That's why many people,
madhabahu zao zinaenda miezi 3, 6, mwaka, amekalia kiti kizuri kabisa, hawezi kwenda mbele.
their altar goes for 6 years, 1 year. They are sitting in a best chair, but they cannot move forward because inside of their heart have carried the altar.
Kwa sababu gani? Ndani ya moyo wake amebeba madhabahu. Ile madhabahu ndio inamwaminisha ya kwamba kupitia hichi kitu kilichoko kwenye moyo wako ndio unaweza ukafanikiwa.
That altar is the one that makes that person. Oh yes. That through this thing is the one that you can prosper.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Ndani ya moyo wako kunakaa kitu gani?
Inside of our heart, what is there?
Na ni kwa nini umjengee Yesu madhabahu?
And why don't you build the altar to Jesus?
Usiku wa leo tutashughulika na kila madhabahu inayohusika na maisha yako, inayohusika na hatima yako, sababu tusiposhughulika na hiyo madhabahu iliyokaa kwenye moyo, at the end of the day
In this night, you are going to fight any altar that has been capturing your life, that has captured your destiny. If you do not fight with that altar in the heart, mwisho wa siku utakuwa mtu usiokuwa na thamani in this country.
utakuwa useless kwenye hili taifa, kwa sababu kwenye moyo wako umebeba madhabahu nyingine.
Because inside of your heart, you have carried another altar.
Hallelujah.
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 Ndani ya moyo kwenye moyo kunakaa nini?
In what is there in your heart?
Ndani ya moyo wa mtu kunakaa nini?
What is there in the heart of a person?
Na ni kitu gani ambacho kinapelekea mtu anaharibu? Hallelujah.
Hallelujah.